Za TBC Mikocheni, Dar es Salaam. Bado tupo Dodoma, Idodomia, makao makuu ya nchi, ndipo ambapo tumepiga kambi siku mbili kuhakikisha kwamba usaili wa Klabu Raha Leo msimu wa 4 unafanyika hapa vizuri kabisa ndani ya Royal Village Hotel. Nashukuru sana wadhamini wetu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa namna moja au nyingine kuweza kudhamini shindano letu hili hapa Dodoma. Tunashukuru sana chuo cha mipango ambao wamejitokeza kwa kiasi kikubwa kabisa kuweza kusaidia usaili huu kufanyika vizuri. Chuo cha St John University ambao tunao vile vile wageni mbalimbali watakuja hapa kuzungumzia mawili matatu. Tunawashukuru sana NHIF mkoa wa Dodoma ambao nao wameguswa kutaka kuona vijana wananufaika. Mimi ni Hamisi Holela na kwa niaba ya jopo zima ambalo tumekuwa hapa kupiga kambi siku mbili, usaili umekwenda vizuri sana. Kwa kweli tunawashukuru sana, lakini nguvu hii imeletwa sana, imesaidiwa sana na wadhamini wetu kwa sababu tunajua vijana lazima tuwasaidie. Kama TBC, shirika la utangazaji Tanzania, likiwa chini ya mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Dr. Ayub Rioba, pamoja na waratibu wa klabu Raha Leo wakuu kabisa Martha Swai pamoja na Aisha Dachi ambao wamesababisha shindano hili kuweza kuwasogelea huku waliko. Mikoa mbalimbali, nyanda za juu kusini tumeanza, lakini sasa tupo kanda ya kati hii, vile vile tutasogea mpaka kanda ya ziwa na kwenda kule kaskazini ambapo tutamaliza na kurudi Dar es Salaam. Kwa hivyo wale washiriki kutoka Zanzibar, maeneo ya karibu Tanga pale, unaweza kujisogeza Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya usaili wako, lakini kwanza na tupate kukuona kuwa ni wewe hasa. Unaweza kusema bwana, mimi ni Hamisi Holela, kumbe sio Hamisi Holela, umetuletea picha ya mtu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya ukweli na uhakika. Naam, hapa leo hii ninaye naibu makamu mkuu wa chuo taaluma PROF.SIMALENGA kutoka St John University. Tunashukuru sana kwanza kwa udhamini wenu. Kikweli imekuwa ni jambo jema sana na usaili huu umefanikiwa sana kwa udhamini wenu.
Nashukuru sana kwa kutushirikisha katika hii Club Raha Leo Show. Kama St. John's tunajivunia kwamba tumepata nafasi hii kushiriki pamoja na ninyi.
Kikubwa ambacho kimewagusa nyinyi na kuamua kuwa pamoja ama kuwa timu moja na Klabu Raha Leo hasa Dodoma. Najua inawezekana mkawa mnavutia vutia ili washindi watoke Dodoma, lakini kikubwa sana ni kipi, PROF.SIMALENGA?
Kikubwa kabisa ndugu Hamisi ni kwamba sisi tunathamini sana vijana. Vijana sisi ndio tunawalea wanacho katika maisha yao. Lakini zaidi tunajua kwamba kipaji bila elimu haitamfikisha yule kijana mbali. Kwa hiyo sisi kama St. John's University of Tanzania tunaamini kwamba kijana aendelee katika taaluma yake, katika kipaji alichonacho, lakini pia asisahau kusoma, awe na taaluma. Na sisi St. John's tunatoa taaluma mbalimbali za kuwasaidia vijana.
Naam, ndivyo hivyo, unajijua na kipaji chako lakini taaluma usiiache. Sasa tumefanya usaili Dodoma na vijana wamejitokeza wengi sana, zaidi ya 200 nikikwambia. Tumeangalia vile vile kipengele cha tamaduni, ngoma zetu ambacho kwa namna moja au nyingine kama watu wanataka kukipoteza hivi, tunaingia sana kwenye dunia sasa wanasema digitali, lakini tamaduni ni sehemu ya Utanzania, Afrika yetu.
Sasa. Sawa kabisa.
Sasa mmepanga nyinyi kuwafanyia nini washindi ambao tutawachukua hapa Dodoma kwenda nao Dar es Salaam?
Sisi kama St. John's University of Tanzania tutakuwa pamoja nao ili waweze kuboresha kile ambacho watakaweza kukifanya katika wakienda katika mikoa mingine. Kwa hiyo Dodoma kama sehemu ya St. John's University of Tanzania tuko bega na bega na hawa vijana katika kuhakikisha kwamba wananufaika katika vipaji vyao. Lakini kitu kikubwa Hamisi, tunataka waje wasome.
Sawa sawa.
Kuna fani mbalimbali tunazitoa pale kama ulivyosikia jana, kuna ufamasia, kuna mambo ya nursing, kuna mambo ya biashara, kuna mambo ya community development, kuna mambo ya education. Waje wasome pale na bei zetu ni cheaper kuliko chuo kingine hapa Tanzania.